Iko Nini episode 185, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko Nini. Yeah.
Na leo nataka tubonge juu ya news, eh? So niko na msee wa Habari 254. Unajua gajo sisi tuko kwa in the digital space, so tuko kwa the digital space, we deal with digital people.
Yeah, man. Yeah.
So leo tuko na Michael Were Mukhusia, na most probably unamjua from back in the days, huko ma 2012 kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa Bonga Boli.
Mhm.
Ni aje buda?
Safi, nafurahia kufika makao makuu mzee.
Yeah. So unaweza tupeleka down memory lane, hii story ya Bonga Boli ilianzagaje? 'Cause all tunajua ni ulikuwa mshindi. Yeah.
Miaka kadhaa 2012 mpaka leo 2023 bado inagonga katika fikra za watu.
11 years. Yeah.
Inaonyesha kwamba ilikuwa na mguso mkubwa, lakini itoshe kusema kwamba SuperSport kuna wakati walikuja kuwekeza hapa nchini Kenya, na ilikuwa ni katika kutafuta kuboresha mchezo wa mpira wa miguu kwa maana football.
Yeah.
Na hiyo time sasa walianza na Kiingereza, lakini baadaye wakaingia kwa lugha ya Kiswahili.
Okay.
Na sasa ilikuwa ni local football, nazungumzia KPL wakati huo.
Mhm.
Sasa uweze kujua Gor Mahia, Tusker, AFC Leopards, Ulinzi, na ikawa ni mshawasha wa kipekee.
Yeah.
Unajua kuonekana kwa SuperSport ilikuwa jambo kubwa. Kwa hiyo nilikuwa nafurahia tu kufuatilia ngoma, lakini azma yangu ilikuwa labda pengine nipate nafasi ya kuingia BBC. Si kwa hiyo wazia naweza ingia mahali kama SuperSport. Na naingiaje huko?
Mm. Mm.
Hiyo yani aje, unaona?
Mm.
Yeah.
Mm. Super hard.
Because ni ya watu, yani ukiangalia una, ni watu ambao ni special.
Mm. Mm.
Lakini Mungu naye ni nani? Mungu ni nani mzee?
Mm.
Yeah.
Alitengeneza mazingira ya kipekee. Nakumbuka hiyo time nikiwa KBC, najaribu kubisha katika milango kadhaa, media houses. Nikaambiwa bado sijui nini. Unajua, unaelewa eh?
Yeah.
Sio kwa kupenda kwao, hizi challenges lazima ziwepo.
Yeah.
Mtu akupige kumbo.
Bureaucracy, budget reasons.
Mhm.
Mwingine unauliza nakwambia labda mtu afe hapa ndio upate nafasi, unaona eh?
Yeah.
So haupaswi kufa moyo. Nasema heri kufa macho kuliko kufa moyo.
Mm.
So kuna siku nikasema natamani mzee chance itokee one day tuwe na competition ya kutangaza ball, unaona eh?
Yeah.
Mm.
Kwa sababu niliamini na kipaji, lakini sasa opportunity kidogo ikawa ni noma. So kuna wakati nikasema ije hata kama ni pale Kenya National Theatre tukusanywe pale, yani viroboto wote angalau kila mmoja afike ateme madini.
Yeah.
So kuna nikasema if that is the case, maana nilikuwa nimeona kuna Tusker Project Fame, nimeona kuna Zain Africa, kuna Coca-Cola na kadhalika.
Mm.
Yeah.
Nikasema sasa tuwe na mashindano ya kutangaza ball.
Mm.
Hiyo ni 2011 nawaza kichwani.
Yeah.
Yeah.
Oh, mi nafikiri tayari ulikuwa umesikia. Oh.
Hiyo ni 2011. 2012 naona kwenye runinga na si matangazo kwenye redio, je, una shauku ya kutangaza mchezo wa kandanda? Una kipaji, una umilisi wa lugha, unaelewa ligi ya Kenya? Nasema, hii si nimeulizia wakati fulani, kwani walikuwa wananisikiliza ama jamaa ameiba concept yangu ba?
Yeah.
Nikasema I'll just try. Wakaanza kule Mombasa. Unajua ilikuwa ni kitu ambayo ni shughuli ya Kenya nzima. Watu wote kutoka pwani ya Kenya wakakutana Mombasa one week.
Yeah.
Unaona eh? Hizo ni 5 days. Baada ya hapo wakamaliza sasa wakaenda Western Kenya. Kisumu wakawekeza pale Aga Khan. Wewe unatoka Busia, unatoka Kisii, unatoka Kuria, unatoka Eldoret, unatoka Nakuru. Mradi tu uko kwa ile region ya Western region. Fika Kisumu 5 days, hiyo ni karibu one week.
Yeah.
Wakaja Nairobi tena. Watu wote makorokoro wote kutoka Kenya mzima. Kujeni, ilikuwa ni hapo Ngong Road I think. Ilikuwa ni Ngong Road eh?
Yeah.
Nakumatt Junction. Wekeni pale nini makao mjaribiwe. So watu walikuja wengi mno, wengi ndani na nje ya nchi hii unajua.
Yeah.
Mm.
Wali participate wapi?
Sasa nikasema mimi wakati huo nilikuwa Nairobi, lakini nikakimbia nyumbani Kakamega kuona nyanya na babu, lakini nikasema kwa sababu ya muda huenda pengine nikakosa opportunity nikisubiri Nairobi, kwa sababu Nairobi wajanja wote, yani watu wote, kila mtu atakuja Nairobi, unaona.
Yeah. Yeah. Yeah, kila mtu iko Nairobi.
Mm.
Yeah.
Na sasa itakuwa ni wengine hata naweza fungiwa nje. Nikasema now that niko home catch, wacha niingie Kisumu.
Kisumu City.
So nikafika mapema.
Yeah. Mm.
Kawa nimekaa pembeni tu hapo mkabala na opposite Aga Khan.
Mm. Mm. Mm.
Fika mapema sana, naona jamaa wa mjengo anakuja na malori za tipa kwenda twende mjengo, nimekaa nao hapo. So kadhaa mimi ni mmoja wao.
Yeah.
Kasema bwana, mimi nina shughuli tofauti, mimi yangu iko.
Mm. Mm. Mm.
Okay, nilifanya mjengo zamani, lakini sasa hapa sasa tupiga tu no story, unaelewa.
Yeah.
Mm.
Mm.
Time nilipofika kaingia kwenye foleni.
Mm. Watu walikuwa wengi.
Sasa watu walikuwa wengi.
Yeah, hata Kisumu City.
Watu wanatoka mbali mzee, watu wanatoka Kuria, watu wanatoka Homa Bay, Migori, Kisumu, Kakamega, Busia, Bungoma, Kitale, unaona?
Oh. Yeah. Oh. Mm, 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 mm.
Yaani ni kwa watu wanakuja kwa wingi. So nikasema afadhali nijaribu kuliko kusema laiti ningalijua.
Mm. Yeah.
Hii mambo ya usha iniyo hiyo aspendi.
Mm.
Mm.
Unaona eh? So nikasema wacha niende nikajaribu.
Yeah.
Sasa nikakutana askari mmoja hapo, ni G4S ama nini.
Mm. Mm.
Kaniambia, watu walikuwa kama mshindi alipatikana, mshindi alipatikana jana. Watu walikuwa wanatangaza hapa bwana.
Mm.
Jana watu walitangaza, kwanza kuna msichana mmoja.
Mm.
Kasema ni sawa.
Mm.
Sasa ukitaka kuchukuliwe, kaka time hizo makamera wa sasa wanakuja ku interview watu, unaonekane onekane wewe.
Mm. Mm.
Sasa unajua hizo ni ushawishi mzee.
Mm.
Yeah.
Nikasema hamna neno.
Mm.
Nikatulia, ikafika foleni, nikawa namba 13 kwa line.
Yeah.
Unajua 13 huwa wanasema ni namba nuksi.
Hiyo ndio siku nilizaliwa mimi lakini.
Mm. Dark day.
Wanasema ni nuksi.
Mm.
Yeah.
Ni siku nyeusi.
Lakini sasa mimi nikasema nuksi aje? Na imewekwa
Mm. Mm.
Mm.
Na ni uneven, si ndio?
Yeah.
Sasa kuingia kwenye foleni ilikuwa ni 1 minute, 1 minute 30 seconds.
Mm.
Unawekewa nini inaitwaje? Clip ya local football eh?
Yeah. Mm.
Unachagua kati ya timu tatu ama mechi tatu.
Mm. Mm.
So mimi nikachagua Thika United Gor Mahia, walikuwa wamechezea kule Thika.
Mm. Mm.
So unajua kuna vitu vingi in football commentary, especially kwenye TV.
Yeah. Mm.
Pace, tone, color,
Yeah.
Mm.
lazima yote yazingatie.
Mm.
So mimi nilipopewa nikanogesha kiasi.
Mm. Tukumbushe tusikie.
Wanarudisha tena, wanarudisha hiyo replay.
Mm.
Mm.
Replay, unajua uko mshenzi mzee.
Mm.
Unaanza zote goal.
Mm.
Bao limekuja, mwamuzi ameanzisha ngoma, imetawanywa, jamani, moja kwa moja bao limefungwa.
Yeah.
Unaona, chukua baba Kizito, Kizito kwake Blackberry Odhiambo, piga minus pembeni kushoto, anakwenda kumtafuta Tuisenge, bao linapatikana hapa. Unaona?
Mm.
Mm. Oh, okay.
Mbwembwe zote.
Mm.
Mm, mm.
Kidogo replay.
Mm.
Mm.
Alipotokea pembeni kadiri ya uwezo wake akaukokota ule mpira na pasi na kupoteza hata nukta. Akapiga vipas, akakutana nao moja kwa moja mchezaji Jackie Tuyisenge. Bila shaka kitovu cha asili yake ni katika Jamhuri ya Rwanda. Anaupenyeza vizuri na kuutupia kambani kwa utulivu ulioje. Kipa mwenyewe kidogo akatetereka, lakini wakulaumiwa katika hili bila shaka ni walinzi ambao walishindwa kumkaba mchezaji huyu wa kimataifa wa Amavubi Stars.
Mm.
Buda jo.
Tena inarudiwa.
Hey.
Sasa unajua kuna wengine wanasahau mzee. Wengine wanasahau, wanarudia karibu mara tatu mara nne hiyo replay.
Yeah. Mm.
Mm.
Mwingine anasema goal, kumbe sio goal. Goal.
Mm.
Mm.
So concentration yako anaangalia kitu
Ah.
Oh,
kama hicho.
Mm. Mm.
okay.
Okay.
Alafu details, do you know these players?
Mm.
Mm, mm,
Unaona?
Mm.
mm, mm.
Unajua uwanja wenyewe, urefari, unaona?
Mm. Mm.
Yeah, mabingwa wa zamani Gor Mahia,
Mm. Mm.
Yeah.
wamelitwaa tajiri mara 13, unaona?
Mm, mm.
Ama
Yeah.
Mm.
14.
Mm.
Mm.
Leopards wanafuatia wakina Tusker.
Mm.
Mm.
Tusker kabla ya kuitwa Tusker walikuwa Kenya Breweries.
Yeah.
Mm.
Timu zimekwepo kwa miaka na mikaka, lakini ndio sifa ya taifa, unaona?
Mm. Mm.
Mm, mm.
So hizo little details
Yeah.
Mm.
na pia utulivu.
Mm.
Hiyo si mashindano ya farasi ama safari rally.
Mm, mm. Mm.
Unakuwa umetulia.
Ama iya na mpenzi wake hakuna haraka jo.
Taratibu mzee. So katika hilo nikawajibika, nikasema ni vipi sijafanya vizuri ama ni aje?
Eh. Mm, mm.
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 Nilikuwa nimewekewa nembo hapa, in fact bado ninayo, nilihifadhi.
Mm.
Nikachukua kofia hizi chepeo hizi za karatasi tulikuwa tunapewa showground zamani tukiwa wadogo, lakini sasa ilikuwa for marketing. So kabeba, nikasahau hata nina tag kwenye kifua.
Oh, uh-huh.
Nikaenda kuabiri gari, nikakumbuka ndio nikachomoa nikaishia. After 2 weeks wakasema, wakamaliza kule wakaja Nairobi.
Yeah.
After 2 weeks hivi wakasema sasa Wanaanza kuchakachua, unaona, kupunguza, kuangalia wale ambao walifanikisha.
Yeah. Mm. Yeah.
So baada ya muda naona jina langu ni miongoni mwa wale ambao walihesabika. So wakachujwa 2100, wakaja tena karibu 60, wakaja tena 16.
Yeah. Mm.
So tukaitwa twende kwenye hoteli fulani pale kwa ajili ya kwenda kwenye mchujo.
Mm. Mm. Mm.
Mchujo mwingine sasa, unaona.
Yeah, yeah.
The next hurdle.
Mm.
Tukafika hapo, wanaangalia vitu vidogo vidogo tu, mnakaa ni kama ushaona Big Brother, unaona.
Mm.
Mnatangamanaje, maelewano yenu na watu.
Mm.
Napelekwa kuuza sokoni pale Toi Market viatu.
Yeah. Utangaze. So utangaze bidhaa, si ndio?
Umepewa challenge sasa uuza bidhaa, tumeleta hapa muuze viatu.
Mm. Yeah.
Nadhani walikuwa wameongea na jamaa hapo, wauzaji hao, wale wa wachuuzi ama ni wajasiriamali, so na wanauza.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pale kidogo nadhani walikuwa wanaangalia concentration yako. Unajua kwenye production director anazungumza na cameras labda pengine 16.
Yeah. Yeah, yeah.
Anaongea na floor manager, anaongea na commentator, na commentator mko karibu 7, unaona, inategemea na pitch presenters.
Mm. Mm.
So una jamaa anakuja na anaomba umuuzie kiatu, mwingine anasema ni nirudishie change yangu, mwingine anakuambia hii ni ngapi, unaona ile confusion, yani kuvuruga.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Lakini je, utaweza kustahimili hiyo pressure?
Mm.
Usianze kukasirika, unanisumbua wewe, tulia, naambia kidogo tunakuhudumia.
Mm, mm. Mm.
Angalia imekupendeza.
Mm.
Sasa vitu kama hivyo vidogo vidogo. Baada hapo tena tukaenda one on one quick fire kina Chiko Lawi, unaona kina Karo Adul kipindi hiko.
Yeah, yeah, yeah. Mm. Mm.
So ilikuwa ni safari ndefu na nilifurahia hata hivyo. Nakumbuka hata tunapomaliza tunarudi hoteli, wanasema baada ya mchujo wa watu 16 mtabaki wanane.
Yeah. Mm.
Usipotumiwa ujumbe kwa maana umeitwa, wewe jua umepoteza.
Mm. Mm, mm, mm.
Na mimi kidogo nipoteze kwa sababu watu walipoitwa 16 sikuitwa, na mimi nilikuwa nimeona jina langu limechapishwa.
Mm.
Kwa hiyo nikafanya kufukuzia, kauliza jamaa fulani anaitwa Steven Mkangai, ni aje mazee, naona hii shughuli mlifanya hapo Radio Maisha, ni aje sijaitwa na jina langu lipo kwenye So wakafanya mikakati, wakatafutana hapa na pale, mwishoni nikaambiwa nifike.
Mm.
So nilipofika
Yeah, yeah.
kwa Jacob Ghost Mulee, Ann Ngugi na marehemu Juma Njuguna walikuwa judges wakati huo pale Ngong Road Film Studios.
Mm. Mm, mm, mm. Yeah. Mm. Mm.
Tukafanya vya kwetu, tukapunguza watu.
Mm.
Sasa nika realize sasa zile tunaenda pale hotelini Kivi Milimani apartment, wase wengi wanaogelea na wengi wao wanaogelea au warudi, unaona?
Mm. Yeah, yeah, yeah.
Wanatema sasa hapa mimi hii basi kanisiingii mzee. Ni kama hapa hapana.
Mm, mm.
But anyway, all in all, finally ilikuwa ni
Mko sawa ngapi finally?
Julai mosi.
Mmebaki wangapi Wanne.
Tulibaki wanne.
Yeah, yeah, yeah.
Tulikuwa na Peter Kirumba, mtangazaji mzuri sana, ametangaza kwa muda mrefu Radio Jambo na kadhalika.
Mm. Mm.
Yupo pia bado anafanya commentary pale Ethiopia na SuperSport.
Yeah.
Okay.
In English ye Gilbert Selebwa, Bernard Otieno na Andrew Kabura kutoka Uganda.
Mm. Mm, mm.
Tulikuwa na Mohamed Mwamkondo, yupo pale KBC, mtangazaji mzuri, ametulia pia.
Mm. Mm.
Tulikuwa pia na vile vile Abdi Nur kutoka Garissa na sasa amefanya na BBC, nadhani kwa sasa yuko Uturuki ama amerudi, na mimi, unaona.
Mm. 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 Yeah, yeah.
So ilipofika finali sasa tukapangwa pale pembeni, akasema judges hao sasa.
Mm. Yeah, yeah.
Watu wamejaa mzee.
Mm.
Sema sasa nyinyi hapa mmoja atachukuliwa, lakini sasa watu hawa wataenda nyumbani.
Mm.
Huyo ni Chiko Lawi na mbwembwe zake na Karo Adul.
Yeah. Mm. Mm.
The two mkiitwa tunashukuru.
Mm.
Unajua mimi shuleni nilikuwa katika shule ya upili ya Kakamega, Kakamega High School, na drama ilikuwa ni sehemu ya maisha yangu sana sana, dance, traditional dance na kadhalika.
Mm. Yeah, yeah. Yeah.
So akasema jina lako likiitwa, step forward.
Mm, mm.
Abdinur akaitwa.
Mm.
Jamani, sura azirai. Were tumetoka hapa.
Mm.
Kidogo nikaitwa.
Yeah.
Walisemaje? Mwanzo wamesema watakaoitwa
Mm. Si tunasemanga watakaoitwa wanaenda Kajitombe.
watafanya nini? So ikabidi sasa tukasonga mbele, wakasema wacha tuende break. Waliporudi Wakasema sasa judges wameamua.
Mm.
Tukasema tangaza tu kwa sababu mahali tumefika tumejaribu.
Mm. Mm.
So liwelo na liwe, na mwisho akasema wameamua mnaendelea.
Yeah, oh.
So wale tulioitwa mbele ndio tulikuwa nakuwa ni vibonde ama wanyonge, because they came looking for talent, fresh talent.
Mm. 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 Yeah, yeah.
That's the idea behind it.
Mm.
So mwisho wakaamua ni nani anachukuliwa, bla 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 bla, wakasema nimeshinda kati ya walio bora.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio nikapata fursa sasa ya kujiunga na SuperSport nikiwa mtangazaji.
Super Sport. Mm. Mm. Mm.
Na kwa bahati mzuri nimesomea taaluma hii ya wanahabari na nimevutiwa pakubwa na vigogo. Tulibahatika kulelewa miaka ya nyuma, wakati bado tulikuwa hatuna mitandao hii, tukawasikiza Jaco Sylvester, Ali Salim Manga, Peter Kimeu, Nico Kanga Naftali, marehemu Billy Omala, Ila Sifuna Shiveka, Martin Nyongesa King'asi ya BBC na kadhalika.
Mm. Mm. Yeah, yeah. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wakatuchochea tukawa na matamanio ya kuwa watangazaji, sio watangazaji tu bali watangazaji bora.
Mm. Mm.
Na ndio sababu tukapata fursa.
Mm.
Kwa hiyo nimeshukuru sana, nikatembea kwingi kwa nguvu ya SuperSport, nikatangamana na wenzangu kutoka Afrika Mashariki, Uganda, Tanzania, ukiingia wale mibabe wakina Maulidi Kitenge, wakina Edo Kumwembe, nazungumzia Oscar, Masud Maestro kuja Tanzania, Uganda, Kavura, na mpaka Afrika Kusini tumekuwa na miamba wakina nani ya Mulambo na kadhalika.
Mm. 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 Yeah, yeah. Mm. Mm. Mm.
So ikawa hivyo, tukapiga shughuli ligi ya Kenya, timu ya taifa na kadhalika.
So nini, hii time mkishinda, so naambua umeshinda, umepata kazi SuperSport, eh? So what happens next? Kuna training ina happen ama ni you're thrown into the fire immediately?
Ilikuwa ni lazima upitie changamoto kwa maana training, na training yao wanawekwa katikati ya vigogo, kwa sababu walisema yule ambaye anachukuliwa atakuwa anachukua mikoba ya wazee waliotangulia katika utangazaji.
Mm, mm, mm. Yeah, yeah. Yeah.
Nazungumzia Jack Oyoo, Salim Manga, Leonard Mambo Otela, kwa ajili ya kuipa.
Mm, mm.
Unajua kila taifa ina identity yake, kuna beacon na huwa kuna ombwe.
Yeah. Mm, mm.
Unajua ombwe ni vacuum.
Mm, mm.
Haupaswi kuwa na ombwe katika jamii, hata katika serikali.
Mm.
Huwezi sema hatuna president.
Yeah, yeah.
Lazima
Your transition. Mm.
so nikapewa kazi, nawekwa katikati yao.
Mm.
Jack natangaza na Manga, naambia fanya hivi.
Mm.
Yaani hiyo experience pole pole tu.
Yeah, yeah.
Nakuwa na Chiko Lawi, nakuwa pale Radul vipi, Ali Hassan Kauleni, unaona Makanaki, Bernard Otieno.
Mm. Mm. Chiko akwagi mtu wa kizungu?
Chiko ni mtu wa kizungu, lakini unajua sasa kulikuwa na English and Swahili commentary.
Eh. Mm.
Yes, kama sasa kuna Ethiopia Amharic na English commentary.
Mm, mm.
Hata World Cup kuna, hata juzi tumefanya World Cup, Tulifanya Swahili commentary for SuperSport, right?
Mm. Mm.
Kulikuwa na Portuguese, kulikuwa na French, kulikuwa na English.
Mm.
So mtu anakumbatia zaidi lugha ambayo anaifahamu.
Yeah, yeah, yeah.
Ndio iko ndani ya nafsi yake.
Mm.
Wanaamini hivyo. Kama alivyosema Mandela hayati kwamba ukitaka kuzungumza na mtu na umfikie kilindini mwa nafsi yake, zungumza naye kwa lugha ya mama.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
So lugha yetu sisi katika ukanda huu ni Kiswahili.
Yeah, yeah.
That's why nikawekwa katikati yao. So unajua Jack ni nani mzee? Wale ambao wanamtambua Jack huyu Sylvester, wanamtambua Ali Salim Manga, unaona Ni majina tajika.
Mm, mm. Mm. Mm, mm.
Na Bernard Otieno anakuambia hii utafanya hivi.
Yeah, yeah, yeah.
Ghost nijua ni coach.
Mm.
Selebwa. So hao wote at least ukitangamana na watu ndani ya muda fulani, wewe mwenyewe sasa unafanya nini?
Mm.
Ukitembea na muuza marashi lazima utanuka marashi.
Yeah, yeah.
Na wanakuambia kinolewacho hupata na kikipata hukata.
Mm.
Ndio sababu tukapata kufika hapa tulipo.
Yeah, yeah. Oh, okay. Hiyo ni interesting sana. So inamaanisha saizi bado na work huko ama?
Nini 2017 kulikuwa na mvutano kati ya usimamizi uongozi wa kandanda Kenya na pia SuperSport na kadhalika.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kaongezwa timu mbili na inasemekana hivyo kwa sababu sina final details, tetesi hizo.
Mm. Mm.
Na SuperSport walikuwa na wamependa iwe ilikuwa ni 16 teams.
Nini ya, yeah, yeah.
So Ukiongeza 2 ziwe 18, umeenda nje na mkataba.
Yeah.
Na mzungu ni mzungu, mzungu si Mwafrika.
Yeah.
Mzungu hufuata mkataba, makubaliano. So akaona hawa watakaposhindwa kuheshimu ratiba ya mechi kwamba tumeshindwa kusafiri, hawatasema ni FKF ama KPL.
Yeah.
Watasema Super Sport Sponsored League. Unaona? Hawa wameshindwa kufanya nini? Na hiyo umejua umedistort, umeharibu sifa ya kampuni. Yeah, so nadhani kwa mtazamo wangu labda pengine mvutano kidogo uliwatoa nje. Kama kuna mambo mengine siwezi nikajua. Wana sababu zao, kila mmoja huwa na versions tofauti.
Yeah.
So mwisho wakaamua kusalimu ama kubwaga manyanga, wakaondoka wakarudi kwao. Nilikuwa nimewajibika kwa takriban miaka 5.
Yeah.
Nashukuru nilikuwa nimekuwa mtu tofauti, imenipa utambulisho, nimekuwa mtu tofauti katika jamii, mitazamo, maendeleo. Kwenda katika chuo kikuu nikaongeza masomo kwa hiyo chuo kikuu cha Nairobi, kuendelea na media, nimewajibika nyumbani hapa na pale kwa wale ambao niliwagusa kiasi cha haja, na imenisimamisha kwa mahali nipo, angalau imenifungulia nafasi duniani.
Yeah. Yeah. So hii kazi ikiisha, so mlikuwa hata na notice 'cause nakumbuka serikali like kuna vile gava ilikosana na SuperSport. I remember that. Then the next
Gava haijaikosana na SuperSport.
hiyo, by gava I mean FKF. It's still government still pulls the strings on who should be there.
Oh yes. Aha.
Ama vile walikosana FKF, I felt like hiyo transition ilikuwa short sana, one minute. So inamaanisha one minute mlikuwa na kazi, the next minute amna kazi, ama like what happened hapo?
Sasa kwa ufupi watu wanapoteza kazi.
Yeah.
Kosa la mtu mmoja ama kama SuperSport walikuwa na mambo yao siwezi nikajua sana, lakini hapo sana watu zaidi ya 200 wanakosa kazi.
Yeah.
Na unajua pale unalipwa hela ndefu. Unalipwa hela ndefu. Yaani unajua mtu ambaye anafanya kazi nyingi ndiye analipwa pesa kidogo.
Yeah.
Na mtu ambaye anafanya kazi kidogo na ni quality ndiye analipwa hela ndefu.
Yeah.
Yaani walikuwa wanaheshimu uwezo wa mtu.
Yeah.
Unaona? So hiyo pia unavuruga uchumi wa nchi.
Yeah.
So mvutano wa aina hiyo. Unajua pale kulikuwa na KPL, bodi ya ligi, bodi ambayo inasimamia ligi, na kuna FKF, shirikisho ambayo ndio
Oh.
Kandanda.
imetwikwa, imepewa dhamana kuendesha masuala ya michezo ya mpira wa miguu.
Yeah.
So bodi ya ligi huwa ina run clubs, mambo na ligi yenyewe. Lakini sa federation ni overall, unaona?
Yeah.
Kote duniani iko hivyo. Lakini hapa ni kama walikuja wakataka kuiweka iwe pamoja ama ndio hivyo.
Yeah.
Ikawa sasa jamaa wakasema hewala, wacha tuondoke.
So ni FKF ama ni KPL? Nani alikosana na SuperSport? Nani ama hii idea ya 18 teams ilikuwa ina come from FKF na KPL ama from one of them?
FKF unajua wao ndio wenye dhamana kuendesha mpira wa miguu.
Yeah.
Wao sasa unajua uongozi mpya ulipoingia wakasema sasa hawataki kujihusisha na mambo ya KPL. Ikabidi sasa waachane na KPL. Hata KPL pia nao walikuwa na mapungufu yao kiasi cha haja.
Yeah.
FKF nadhani pia walikuwa wamekuja mbio sana. So unaona mpaka leo hatujaipona. Tangu 2017 mpaka leo tunasuasua. Ligi imepotea. Kuonekana kwa TV ni kupapasa papasa kwenye giza. Lakini mwisho naona shirikisho wamejaribu kuleta utulivu sasa. Naona wanakuja kupata partner kwa ajili ya kuhakikisha kuona kwamba mpira wetu unaonekana kwenye runinga na pia iwezeshe wachezaji kupata nafasi ya kwenda nje. Wakati wetu nakumbuka wachezaji walienda Zambia, wachezaji walienda Afrika Kusini. Olunga huyu ameanzia hapa kidogo, unaona mpaka kule. SuperSport ndio ilimwanika. Wengi hata Tanzania leo tunasifia Simba, Yanga. Wao sisi tulikuwa yani mfano, walikuwa wanaiga kutoka Kenya. Wachezaji wote wazuri kutoka Uganda. Yani watu walikuwa wanatamani kuja kucheza Kenya kwa sababu walikuwa wanaonekana. Unaona sasa
Saizi nini akina Yanga na Simba TZ kuna SuperSport iko?
TZ wana, unajua ile ni nchi ya ujamaa.
Yeah.
Kuna na sisi ni wabepari. Yani kuna capitalism Socialism na wale wengine wanaitwaje?
Communism.
Communism. Wale ni communism, yani ujamaa
Yeah.
Mm.
ni kama wa China na Urusi.
Yeah.
Lakini kwa sasa wamebadilika kidogo, wamechanganya yote mawili, ubepari na ujamaa, unaona.
Mm. Mm.
Pale sasa kuna tajiri mmoja amewekeza anaitwa Bakhresa. Azam, ushasema Azam Media.
Azam TV. Yeah.
Yeah.
Yes.
Mm. Mm.
Yes, sasa amekuja na hiyo platform ambao anajaribu kuisukuma afikie viwango labda pengine ya SuperSport. It might take time, yes, but kila kitu ni kwa wakati wake.
Yeah.
Amejipanga vizuri.
Ubahresa waga, how much is he worth? Mumsikia tu kwa rap songs huko.
Ni mtu mwenye nafasi katika jamii.
Pesa kama Bakhresa.
Ni mtu, yani Tanzania every household huwezi kosa item ambayo imeundwa na kampuni ya Bakhresa.
Google. Ya Bakhresa.
Kama si unga, kama si kibriti, ni kama hapa China lazima utapata kitu ndani ya nyumba yako.
Yeah.
Kwa hiyo yule amewekeza, kitovu cha asili yake ni kule visiwani Zanzibar. Lakini unajua sasa, unajua Tanzania bara na Zanzibar wote ni wamoja, ndio sababu wanafanya kazi kwa pamoja. Tanzania, Tanganyika na Zanzibar,
Yeah. Oh, okay.
TA Tanganyika, Zanzibar, nia, yani Tanza wanania.
Then Zanzibar. Ndio Nzani. Yeah.
So Tanzania na Zanzibar wako na nia ya kuishi pamoja, kukaa pamoja na kuendeleza taifa lao.
Oh. Ya kukaa pamoja. Yeah, okay.
So kuna Tanza alafu hiyo nia, wana nia.
Yeah.
Yeah, so that's why wamewekeza. Hata SuperSport ilikuwa imeenda kule, bado wapo SuperSport wapo, wanafanya matangazo kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu ni dunia ya biashara hii inafanikisha mengi kwa ajili ya watu kupata lishe, unaona.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. Weweza kupata value ya Bakhresa? Ama hata hujui kuandikia jina?
$600 million.
Dollars. Yeah, okay.
Ni Said Salim Bakhresa.
Bakhresa.
Yeah. Hiyo musikia kitajwa huko.
Kwa Forbes jo, top 50 Africa.
Yeah. Alikuwa kwa kuna hii ngoma kususkizaga pia hip hop ya TZ.
Mm.
Kuna huyu kijana anaitwa nani?
Mm.
Kijana anaitwa Stamina. Alifanya ngoma na Professor J.
Mm.
So kwa hiyo ngoma inagwa like nikaa na kashif baba yake.
Mtema madini huyo.
Anawambia kama unge meet mamangu maybe angeolewa na Bakhresa.
Mm.
Niko like, who the hell is this Bakhresa?
This is Bakhresa.
Oh, iko worth $600 million.
Ako bahari yake.
Lakini sasa yeye anachagua mahali anazaliwa.
Ah, hiyo ni pesa mzuri.
Mm.
Ni kama anajuta kuzaliwa. Anyway, yani ni usanii, inaitwa
Yeah.
Mm.
usanii.
Ni usanii. So sikuwa najua 'cause
Ni sawa na kusema labda ningezaliwa Jerusalem ama Marekani, unaona eh?
yeah.
Mm. Mm.
Jerusalem ni shida juu ya shida huko, hapana. Israel. Alafu uliona hiyo parade ya nini? Ni Yanga. Yanga ndio ameshinda treble.
Yanga wameshinda
Mm.
Uliona hiyo parade?
juzi. Nafuatilia mpira wa Afrika.
Yeah.
Ni kama mwanasiasa anayefuatilia siasa za nchi hii.
Mm.
Kwa sababu mpira ndio sehemu ya maisha yetu sisi.
Yeah.
So Yanga kikosi cha kwanza na kutajia mwanzo mwisho, Simba mwanzo mwisho, timu zote hata ambazo zimeshuka. Kama sasa kuna Mbeya City dhidi ya KMC wanang'ang'ania kubaki kutoshuka daraja.
Mm.
Yanga wamebeba ubingwa wakiwa tayari wamebaki na mechi tatu. Mwisho wamecheza dhidi ya Mbeya City wakatoka sare magoli 3-3.
Yeah.
Mayele kutoka DRC akiwa mfungaji bora pamoja na mwenzake wa Simba kutoka Burundi walitai, lakini saa baada ya TFF, shirikisho la soka Tanzania, kuona in their own wisdom, kwa kutokana na busara walionao wakaamua kumpatia mhusika wa pili na sababu zao, lakini wamekwenda mpaka fainali kuu ya taji la Confederations Cup shirikisho dhidi ya USM Alger. Walipoteza 2-1 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, lakini waliporudi kule, walipokwenda kule away wakapata ushindi wa goli 1-0, unaona eh? Lakini sasa wakatolewa, wakanyimwa taji kutokana na utaratibu wa kanuni, kwa maana hizo rules, away goal ili affect, unaona wale jamaa walifunga hapa magoli mawili, so hiyo away goal ili affect, lakini wamecheza vizuri.
Mm.
Kocha Nabi kwa sasa jana ameondoka, ameaga Yanga kwamba hataendelea kuwatumikia, na inasemekana matajiri kutoka kule Afrika Kusini Kaizer Chiefs
Wanamdai.
Mm.
wanamdai. Kwa hiyo ligi ile naifuatilia sana, unaona eh?
Mm. Mm.
So hii treble, Ni gani ama ni unajua TZ siko ubaya lakini muwa enjoy kizungu inakuwaga shida, but nimekuwa nikiona hapo ya celebrating the treble, so nilikuwa nataka kujua walishinda ligi yao na nini tena.
Wameshinda ligi kwa mara ya pili mtawalia, back to back.
Yeah. Yeah.
Ni mara 29 sasa kihistoria.
Mm.
Unajua wameasisiwa 1935.
Yeah.
Timu ya serikali hiyo anyway. Wanaitwa Wananchi.
Yeah.
Wakashinda pia taji la FA ambao ni kama Federations Cup hapa
Yeah.
Mm.
na Azam Cup. Hiyo ni nini, inaitwaje, domestic cups, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Zote wamewakunguta wote, wamepiga Azam, wamepiga Simba kule
Oh, okay.
Mm.
Zanzibar, wamechukua ligi. Kwa hiyo ni kutokana na ubora wa wachezaji wao, wakina Bernard Morrison, wakina Bakari Nondo Mwamnyeto, wakina Salim Sure Boy, unazungumzia kina Khalid Aucho alikuwa hapa Gor Mahia, yuko kule.
Mm.
Nazungumzia Mayele pia vile vile katika safu ya umaliziaji. Dickson, unaona, kipa Diarra, kipa bora wa michuano ya CAF Confederations Cup, nakumbuka akiokoa penalty dhidi ya USM Alger, unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wamekuwa na kikosi dhabiti, wamekuwa na usimamizi mzuri pia kutokana na uongozi bora na chini ya Engineer Hersi Said, unaona, mhandisi huyo.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia taasisi yenyewe kwa namna jinsi wamejipanga na wanaisukuma, ndio kidogo imewachochea kuwa na matokeo poa. Na upande wa pili, Simba pia wana tajiri mmoja anaitwa Deu
Yeah, ule alikuwa kidnapped na
yes, wakati wa utawala wa Magufuli.
alikuwa missing, jana ni billionaire. Magufuli was a problem.
Sasa haijulikani kama ni Magufuli ama ni wauni. Kwa hiyo mpaka leo akafungwa kanga tu ama
Yeah.
Mm.
leso.
Mm.
Yeah.
Kanga huku tunaita leso, kule wanaita kanga, na handkerchief huku kule wanaita leso, handkerchief.
Mm.
So
Oh, okay.
Deo, antoa nani Moji.
Moji.
Mo Dewji, Mo Dewji.
Ni Mohammed something, si ndio?
Amewekeza.
Yeah. Ye pia waga ni dollar millionaire, si ndio? Like you
Huyu ndio tajiri zaidi pale nini Tanzania, ni bilionia.
hata Bakhresa. Yeah.
Ni kama amempiga kumbo.
Check hiyo jo.
Anaitwa Mo.
Mo Dewji.
Mo Dewji, Dewji. Unajua huyu Dewji unaweza andika ya kizungu.
So unaona sasa mpira ni uwekezaji.
Yeah.
Mpira ni uwekezaji.
Kuzia ni fan wa Simba yeye, si ndio?
Yeye ni mwana Simba.
Hata
Pale pale kama si Simba ni Yanga, alafu unaongezea huku chini.
na huu nini kijana mwingine unaitanga nini? Albinos huitwa nini? Che?
Sema tu wenye nini ule nini ule ni nani, Haji Manara.
'Cause kulikuwa na huyu spokesman. Ali move from, did he move from one to the other? Ama, 'cause I remember there's something alifanya that, 'cause that's unforgivable, si ndio?
Simba, Simba, Simba tu Yanga.
In TZ.
Mm.
Lakini mpira si watu wanasonga. Sasa ilikuwa ni kikwazo, kuna watu lazima wataumizwa.
Yeah. 'Cause
So kwa hivyo wale tunaoita ndugu zetu ambao tuseme kwa wana ulemavu wa ngozi,
Yeah.
So yeye
Kenya ni albino. Kama una watch
Mm.
00
Zero zero.
US, kama una watch US ni albino. Unajua watu wa ajabu.
Eh?
Home say iko worth how much?
As of October 2022, Dewji has an estimated net worth of US dollar 1.5 billion.
Yeah.
Yeah.
Si buda jo tuachie kitu. Ushanotice mseka unashinda kwa nini uniachika kitu? Oh, you got 1.5 billion.
Yeah. Yeah.
Damn.
Dollars.
uwekezaji.
Yeah.
So tukiwa na structures tutakuwa tumepunguzia federation mzigo. Unajua pia tunarushia federation mzigo kila wakati na lawama,
Yeah.
Mm.
na tulikuwa na uozo mwingi. So pia kustreamline uozo katika soka huwa ni mtihani.
Mm.
So Tanzania at least wamejaribu, wanaisukuma vizuri.
Yeah.
Unaona juzi Feitoto ameachiliwa baada ya rais kuzungumza, Mama Samia,
Yeah.
Mm.
na mpaka inamgusa rais wa nchi. Walipokwenda pale Ikulu Dar es Salaam, baada ya kutoka, ilikuwa ni Algeria, walimaliza washindi wa pili.
Yeah.
So kawa ni sherehe. Akasema huu mvutano huu kijana sitaki kuona mkihangaika, tafadhali naomba msuluhishe kisha mniletee mrejesho, feedback. Na mwisho akatatua, ametoka ameenda zake Azam, Yanga wametulia. So unaona mpaka rais. Michezo lazima head of state hapa Afrika ahusike.
Mm. Wataki mchezo.
So
Because Unajua ni industry kubwa.
Yeah.
Yeah, ni uwekezaji. Wewe unajua Messi analipwa pesa ngapi? Watu sasa wanaenda kule Saudi Arabia, unajua wanalipwa hela ngapi?
Mm.
'Cause TZ, hiyo nini ya TZ naweza taka kujua like how they did it, 'cause nikicompare na Kenya, Kenya si hujichukua tuko mbele, lakini kikuja tu usanii na michezo, the only place tunachapa TZ ni watu wa kukimbia, na ni juu athletics has very little to do with Kenya.
Mm. Mm.
It's more about international competitions, people get paid internationally, but everything ile watu wanalipwa locally, TZ would do better than Kenya.
Mm. Mm.
Ikikuja tu usanii, ukiangalia kina Diamond, like the level they are, ikikam to sports, Yanga na Simba ni
Yeah.
Mm.
bigger than Gor. Mi ni fan wa Gor, lakini najua Yanga na Simba, Gor si ni kaka mtoi.
Mm. Mm.
Acheki na, and it's just sad kusi sujichukuaga tuko mbele, like hizi ya TZ wanatuambia nini?
Mm. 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 You ain't got nothing.
Ai. Yeah.
Sisi ni vierere.
Sisi tuko na nini sana, 'cause mi niliona hizo rallies hizo, that parade wa ilikuwa bigger than Man City.
Mm. Mm. Nilikuwa naona ikitrend.
Yeah.
Mm. Mm.
Diamond ashatokea hapo, mi sikuwa najua hata ni fan wa nini, ama ule alilipwa tu.
Mm. Wayanga. Mm.
Yes, juzi amekuwa jana juzi ameenda Yanga.
Mm.
Ye huwa ni upande wa Simba. Unajua Simba wanajiita mnyama.
Kuzia si ni Simba.
Mm.
Sio hiyo kwenye nyimbo zake Simba.
Mm.
Lakini juzi ameingia. Unajua ni usanii, unajua kuvuta hapa na pale.
Mm. Mm.
Si hata nani Haji Manara alihama Simba akaingia Yanga, unaona.
Mm.
Baba zake walichezea Yanga. Kina Sande Haji kina Kitwana Manara na kadhalika. Kwa hiyo it's just a sport. Yeah.
Yeah, but still unajua kuna ile you have to respect the game, man.
Mm.
If you ni Simba, we ni Simba till death, bana.
Itakana iwe
Oh, ako passionate. Nani alikuwa na alia? Ni si mashabiki tuonyeshwa vidole kila mahali tuende.
yule alikuwa wa Yanga anaitwa Steve Lialia.
Alikuwa Yanga.
Ni Yanga.
Anaitwa Steve Lia, alihamia Azam, akanunua pikipiki.
Eh.
Can you imagine? Ile passion jamaa analia mpaka asema timu yangu hii inafungwa. Hii ni dhulma, hujuma, unaona?
Eh. Mm.
Yaani uongozi wa klabu unafanya juu chini kwenda kumtuliza.
Mm.
Wakamlia bodaboda.
Mm.
Pole tulikosea.
Mm.
Passion.
Yeah.
Tuonyeshwa vidole.
Wale warushi mawe sio wapigi watu, ni vita vya, yani ni watani, unajua utani?
Eh. Unaona? Mm.
Yeah.
Mnataniana. Wewe wanamuita Simba mkia,
Banta.
Mm.
wewe wa matopeni, mchangani, makorokoro, vitu kama hizo.
Mm.
Hivyo tu maneno. Lakini hapa mpaka mtu sasa huku ni uhasama. Kenya ni uhasama, kule ni utani. Huo ndio difference.
Mm.
But Kenya naweza sema imeimprove, 'cause nakumbuka kitambo nikiwa mtoi hizo siku, pole Ian, bado ulikuwa kwa sehemu nyeti ja huko na exist hizo siku.
Okay.
So nikiwa mtoi nakumbuka kitambo game ya Gor na AFC ilikuwa lazima kanuke. Siku hizi naona ni kama it's better. Kitambo ilikuwa vita.
Kiasi watu wameanza ku, halafu unajua pia tumepoteza dira, tumekumbatia sana mpira wa Ulaya, unaona?
Yeah.
EPL, mtu akiamka tu ni EPL, unaona?
Mm.
That's why federation, serikali kupitia wizara ya michezo wajitume.
Mm.
Hatuwezi ishi kuwalaumu, lazima pia tuwape motisha. Ni hivi hivi. Na pia wakielekezwa wasikie. Si ati mtu akikuelekeza unakuwa ni adui, unaona?
Yeah.
Mm.
So, huyu jamaa anatupiga sana. Pana. In good faith.
Yeah.
Utmost good faith. Mzungu anakuambia, hapa turekebishe, hapa tufanye hivi. Ukikosea unaelekezwa. Ukifanya vizuri unapongezwa. Yeah.
Kwa hiyo 'cause nakumbuka hizo siku tuko tunajaza stadi, ilikuwa when bado kulikuwa na that partnership na SuperSport, eh? 'Cause I remember kuna time like even games za jioni
SuperSport ilikuwepo.
Mm.
wana weekdays zilikuwa zinajaa.
Usiku,
Yeah. Mm.
Usiku game, yani kulikuwa na top 8, kulikuwa na ligi za usiku hapa Nyayo Stadium. Kulikuwa na Moi Golden Cup, imebadilishwa jina kwa muda mrefu. So vitu ilikuwa ina move. So pia huu mzigo pia wasiwachie tu federation peke yake, pia wale wawekezaji lazima waje.
Mm.
Nazungumzia CSR, mashirika haya, iwe ni Safaricom, iwe ni Kenya Breweries, iwe ni SportPesa, iwe ni nini, waje wasaidie federation.
Yeah. Yeah.
What will do, watakuwa na publish for accountability, matumizi.
Yeah.
Mm.
Unajua pia ukificha sasa pia utasema hapa kuna haja.
Mm.
So waje na waseme utaratibu ndio huu, unaona, tukiweka pesa zetu.
Mm. Mm.
Na hata shida hata sio federation peke yake, hata hizi vilabu ni wakora tu. Unajua Pesa walipa wachezaji, unapata mwekezaji amekuja ameweka, lakini sasa wewe wenyewe kulipa wachezaji inakuwa ni mtihani. Unaona? So shida pia iko huku chini.
Yeah, tulikuwa na Wanga majuzi hapa na alikuwa anatuambia vile ashaionaga mtu ameumia kabisa na there is no medical help.
Kulikuwa na Philemon Otieno. Amechezea Kenya wakati wa 2019 AFCON. Amekuja mvunjika mguu, kila mtu anamruka. Federation inasema hii, klabu inasema hii. Federation, sasa hiyo nini hiyo?
Yo career iliisha tu hivyo ama yuko bado?
Na walirudi, nadhani sijui ni federation ama ni klabu ilihusika. But mwishowe alirudi, bado anachezea Gor, ni right back. Yeah, for at least vitu vimeanza kunyooshwa, yani contracts zinaanza kuheshimiwa kiasi.
Oh, lakini jo hii Kenya, 'cause mi hata sitaki tuende mbali, nataka tufikie level ya TZ.
TZ tulikuwa tumewacha, sasa tutakuwa tunarudi nyuma. Nchi iliyo na vipofu wengi asha kumsema tusi. Nchi iliyo na vipofu wengi atokeze hapo chongo onekana mfalme. So Tanzania tulikuwa tushawaacha. Au ni ile wameimprove kwa kile kidogo tu ambao wamepata kutoka huko. Sisi level yetu nitakadi iwe imeenda hata zaidi ya tunatoshana labda pengine South Africa ama kule North Africa.
Ama hata
Because in this region is only Gor Mahia imebeba ubingwa ya CAF 1987 Mandela Cup. Unaona eh?
Nakumbuka hiyo picha.
Tuko mbali, we've got everything.
Hiyo picha nani, kuna anko yangu alikuwaga nayo.
Peter Dao.
Hiyo ya nini hiyo. Hizo siku tulikuwa na pride Gor Mahia. Kulikuwa na hiyo pride fulani ya nini. But hii ya Kenya. Alafu nini, juu umesema uliona Olunga akianza. Olunga alianza na timu gani?
Olunga amekuwa details zake za mwanzoni sana sio vile, lakini alikuwa Liberty Academy. Ilikuwa inaongozwa na Ghost, akawa Upper Hill, akaingia Thika United youth team, akaingia Tusker youth team, polepole ndio akaingia Gor Mahia. Yeah. So from there ndio akatoka akaenda Ulaya sasa.
So hiyo time Hiyo time could you see it? Was it visible that ata end up akiwa the player he is? 'Cause tulikuwa na msee hapa ule alikuwa Japan na anasema Japan Olunga is worshipped.
Nani
Unajua kule hakunaga gods wengine. So wanasema like Olunga anapendwa na Wajapanese level ingine ile hakuwa naamini.
kitu unahitaji kupata in life ni opportunity.
Yeah.
Ukijengewa mazingira rafiki hata kwa mtoto mtu yote. Why is it that Americans ama Western countries mtu hata ni hovi tu lakini anapiga hatua?
Yeah.
Opportunities. Tengeneza privileges watu, opportunity mtu ajiwezeshe. Kama ni trucks, watu kukimbia, anapata coach, hivyo tu. Unaona? Lakini hapa tunakuwa yaani ukipata mtu ametoka ni Faith Kipyegon, ukiangalia picha zake, yani amepitia changamoto ndio afikie hapo alipo. Talent. Unaona?
Yeah.
Kama hii riadha ni mtu kujituma, kina Eliud Kipchoge ni kujituma, ile discipline ya hali ya juu.
Yeah.
So what if tungekuwa na viwanja vya kipekee? Viwanja. Unaona? Tungekuwa tuko mbali sana. Because kitu ambacho tuna lack Kenya hapa, tumekosa kuhost Africa Cup of Nations 1996 kwa sababu ya kukosa vitu ndogo ndogo hizi na siasa za upuzi. Tukapeleka South Africa. South Africa walipewa hiyo time wana host baada ya kutoka kwa utawala wa Kaburu, apartheid, 1994 Mandela akiachiwa.
Yeah.
Walitumia michezo kuunganisha Afrika Kusini.
Yeah.
1996 wakahost na wakabeba ubingwa. Mark Fish, Dr.
Yeah, nakumbuka hiyo time.
Kumalo, Philemon Masinga, John Shumoshu, unaona hao wote.
Yeah. Masinga namkumbuka. Masinga ndio alikuwa mrefu, eh?
Yeah, Philemon.
Yeah. Oh, alikuwa Philemon Masinga.
So
Nakumbuka hizo siku za The Rainbow Nation.
the Rainbow Nation, unaona.
Around hiyo time walishinda mpaka hata World Cup ya rugby, si ndio?
Rugby pia walishinda.
Walikuwa on fire hiyo time.
Unaona? Walishinda. Na Kenya tumekuja tukasikika mpaka kwa rugby sevens. Mbona tuna tena ubinafsi na tamaa? Tukiwacha ubinafsi na tamaa na tuwe na malengo, unaona, as a country.
Yeah.
Idara yote ile ambayo umepewa uongozi, yani uendeshe ukiwa na kitu ambacho tunaita uadilifu.
Yeah.
Unaona, integrity. Tutafika mbali.
Na hiyo mambo ya kusabotage mwenzako, huyu amepewa sijui.
Yeah.
Hii dunia hata ukitoka bwana, utatoka na coffin peke yake.
Mm.
Wakina Mobutu wameacha kila kitu hapo.
Yeah. Mm. Mm.
Kwanza alizikwa nje, alizikwa Morocco, hata si Zaire baada ya kutoroka.
Yeah. Yeah.
Mm.
Mm.
Idi Amin alitoroka akazikwa Saudi Arabia.
Mm.
Mm.
Eh? Watu wamekuwa navyo dunia hii wakaacha. So the little you have, unaona, ama ile position kidogo umepewa itumie vizuri.
Mm. Yeah. Yeah.
Unaona? So kama hapa Kenya, kama ni federation ya rugby.
Mm.
Unajua shida hapa Kenya tunaona tu football, football, football.
Yeah.
Oh. Kuna federations hapa Kenya za michezo kufanya hata uchaguzi pekee yao hawajafanya for almost 20-30 years.
Yeah. Yeah.
Football ina maumivu ndio, lakini at least unaona wanafanya ama wanaulizwa.
Mm. Yeah.
Lakini ushaenda kuangalia badminton, ushaenda kuangalia hockey, ushaenda kuangalia swimming.
Mm.
Ni kwa nini wanavurugana kila wakati rugby? Na walikuwa na pesa.
Mm.
Yeah.
KQ, kulikuwa na Sport Pesa ndio wamekuja.
Mm.
Wamekuwa na, lakini mvutano tu kila wakati.
Mm.
Yeah.
Why?
Yeah.
Sasa cricket tulikuwa tumeenda finali.
Cricket wakina Obuya.
Mm.
Sasa hapo ndio tena Uafrika ukatuingia. Unajua hii mchezo wa Wahindi.
Mm.
Mm.
Hii ni game ya Wahindi mzee.
Mm.
Na Wahindi wana connections, wanaelewana.
Mm.
So sisi inafika wakati jamaa sijui wanaona inatakana wao ndio wawe wakuu. Unajua sometimes ni common sense. Sema kama jamaa atakuwa na kile ambacho inaitwa neema ama atasikizwa kwa sana, msukumeni mbele
Mm. Yeah.
Mm.
na to grow. Hao Wahindi walikuwa wanafanya kila kitu.
Yeah.
Lakini sasa tukakuja na ujuaji, tulipoteza kila kitu.
Mm. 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 'Cause
Enzi kina Odumbe unakumbuka?
Maurice Odumbe.
yeah, yeah.
Yeah. Mm.
Mm.
Cricket, rugby, football, riadha. Hata kuna wakati mpaka swimming wakina Dunford kama unakumbuka.
Kina Dunford Brothers, yes.
Angalia sasa kuna mtoto anaitwa Angelo Kutoi.
Mm.
Tennis.
Tennis.
Tennis, yeah, yeah.
Tuna lack nini?
Mm.
Victor Wanyama, ndugu yake Mariga,
Mariga. Mm.
Mm.
UEFA Champions League in this region. Wewe umeona kuna nchi nyingine yote ambayo ina mtu amebeba UEFA Champions League?
Mm. Mm.
Mm.
Yeah, yeah.
So lazima tuwe sober.
Na mtu amescore against Messi's Barcelona.
Mm. Hata Yego tupa mishale.
Mm.
Mm.
Yego hiyo sio mshale,
Mm. Mm.
Ni javelin.
ni wao wanasema ati mkuki. Unajua kuna tofauti ya mkuki na sagai.
Oh, mkuki. Oh, yeah.
Mm.
Mkuki ni ile wa Masai wanatumia. Ukienda na mkuki kwenye hiyo game watu watatoroka kwa sababu wanaona unaenda kwa, so inaitwa javelin, yani sagai, unaona
Oh, Sagai.
Mm, Sagai, oh.
eh?
Okay.
Urushaji sagai, huwezi sema urushaji mkuki.
Mm. Oh.
Hizi zote tuko nazo.
Mm.
Mbona tunapotea?
Kiswahili nakuaga language ya ajabu. Kuna sagai alafu kuna usagaji.
Mm.
Unajua usagaji?
Sagaji ni
Lesbianism, si ndio? Specifically lesbians, huh?
ile.
Ushoga.
Ah, or even men.
Yeah, lesbianism.
Mm.
Ni lesbianism, eh?
Mm.
Elewa lugha. Leo najua ni inaitwa a crash course in Swahili sanifu.
Yeah, inanipiga chenga kiasi lakini niko sawa.
Juu hata tukiongea juu ya rugby, ukiona the way South African rugby players live, alafu angalia the Kenyan side, then this discrepancy ni kubwa sana.
Mm. Mm.
Nacheki like rugby SA iko, I don't know what needs to be done about hii country, because tuna need kurecognize talent.
Yeah. Mm. Yeah.
Na hata ndo nacheki hata hii shida, hii debate imekuwa about content creators is the same thing, because content creators are thinking, yes, you've provided me with the internet, but I've done everything else myself.
Mm. Mm. Yes.
Nikienda katikati ya town na camera, I'll be arrested as a Kenyan for recording, sindio?
Mm. Mm. Mm.
Sasa hii nadhani walitoa.
Mimi kama Mkenya, they still arrest people. Mi kama Mkenya nikienda New York, a country that's not mine, I can record without being arrested.
Mm.
How does this make sense? Naona like mse kama huu, kuna huu kijana naitwa Yamarwa,
Mm.
Namuona yule
if you travel sana, niko sure
Mm.
namuona.
kushoot kwake akiwa US ni easier kushinda kushoot Kenya.
Ni easier. Mm.
Ina make sense aje? Alafu sasa unataka nikupatie more taxes. I'm there like, you're not supporting me. Bado watu wanashikwa. Hii story ya nini, it's legal on paper but it's not legal on, najua lazima uchange mindset ya wajinga wako.
Mm. Lakini mm.
Sakaja lazima itoe kama anataka tufanikiwe.
Mm. Lakini that's
Lazima Ayamaro saizi yuko wapi? Yuko Argentina.
mm.
Anazunguka.
Yeah, anazunguka.
Mm.
YouTuber huyo sio? Na
Yeah.
Ni YouTuber, yeah.
dada yake Dimwangu.
Mm.
Ana dada anaitwa Dimwangu. Na hiyo influence yake amechochea watu pale village, unaona wakina Mayugno, I am Nasto, almost everybody pale mashinani.
Yeah.
Kuna stories ambao watu tuko tunajielewa kuhusiana na watu na tamaduni zao kule mashinani.
Yeah.
Through vlogging tunashuhudia mambo mengi na amebadilisha maisha ya watu wengi sana, unaona?
Yeah.
Mm.
So kama ni swala la kushika watu hapa town, wasitutax kila kitu bana.
Mm. Mm. Mm.
Sakaja pia aingilie kati hiyo,
Yeah.
Mm.
wache tufanye mambo yetu. Vijana
Mm.
wajiwezeshe, unaona?
Yeah. So kumekuwa na hizo stori za Ready. As in Kenya, I think like we fight, so fighting innovation, tuna fight business, tuna fight entrepreneurship. We're just like one of those countries.
Mm.
So back to football kidogo. 2000 and 2022 nikawa nilisikia nikawa umemention you still worked kwa World Cup. So uliwork na nani kwa World Cup?
Tumefanya mambo mengi na SuperSport.
Yeah, we'll go back to SuperSport.
Na bado wanatu contact in case of kuna wakati tumefanya mechi ya Everton versus Gor Mahia pale Dar es Salaam, tukaitwa tukaifanya, Rooney wakija.
Yeah, okay. Yeah.
Kuna nyingine hapa imekuwa hapa Everton versus Kariobangi Sharks, tumewajibika na Media Pro that time. So wakati kuna nini, kuna majukumu tunakabidhiwa, federation inatutafuta hapa na pale ya kwa ajili ya but yani hali itakuwa sawa.
Mm.
Yeah.
Unajua ni msukosuko tumekuwa nao. Juzi tumeshuhudia tena mara serikali imeingilia mambo na football, ikavurugwa, rais akashikwa, mara anafanywa hivi, kuangalia mwishowe hakuna kesi na vitu kama hizi na turudisha nyuma.
Yeah.
Ukiamua kufanya kitu mara moja inyooshe.
Yeah.
So na football haitaki siasa mbaya hivyo, inavuruga mambo mengi. Ingaje na siasa kubwa sana, mpaka hata kwa FIFA kule juu ina siasa kubwa sana. So
Yeah, hiyo tunajua. Yeah.
iliturudisha nyuma kidogo, lakini sasa now that wamesafishwa na wamerudi, naamini
So hiyo leadership ya Nick Mwendwa unaionaje?
wataendesha. Sasa ni Mwendwa ya.
Unaionaje?
Kwa sasa last mwaka uliopita kidogo hajakuwa ofisini, imekuwa on and off.
Yeah.
Na kitu ambacho tunaweza sema ni vizuri aweke mambo straight as a president, weka mambo straight na asikilize watu wale, si atu watu tu, yani asikilize wataalam, experts.
Yeah.
By the way, ukiangalia manifesto yake is one of the best, lakini sasa kuja kwa implementation, hapo ndio kuna ukakasi. Ni vizuri kuzingatia, na shida ni kwamba anaweza kuwa labda pengine amezungukwa na watu ambao ni yes yes, yani wanafiki, ambao wanakusifu muda wote, lakini wanavuruga sifa husika.
Mm.
Yeah.
So kidogo kuna mahali amepiga sawa, kuna mahali ameyumba. Manake zamani kulikuwa na Sam Nyamweya, Harambee Stars, hata kupata tu jezi hizi ama sijui, yaani walikuwa wanatembea ni kama wana hawk, Wana hawk mtumba.
Mm.
Hata safari yani ya kwenda kuheshimu ratiba ya mechi ama kwenda mashindanoni ilikuwa ni mtihani, lakini siku hizi unaona kuna vitu yani kama ni safari imeandaliwa mapema, kama ni kits iko sawa. Lakini sasa pia mambo ya malipo waangalie kwa ajili ya kuongeza. Unajua, by the way, timu ya taifa sio timu ya federation. Timu ya taifa ni timu ya serikali. Serikali inatakana ina fund everything ya timu za taifa. Nikisema timu za taifa, rugby, cricket na kadhalika. Maana that's why tuna wizara ya michezo.
Yeah.
Mm.
Lakini sasa federation inapata pesa kutoka kwa FIFA. So lazima tena watueleze, manake federation ni mali ya wananchi, ni mali ya serikali na serikali ndio wananchi.
Yeah.
Lazima watueleze tumepata pesa kiasi fulani na hizi pesa tumezitumia kufanyia kitu fulani. Uwazi, accountability.
Yeah.
Hiyo sio bangi unaficha. Federation sio cocaine unaficha, ni mali ya wananchi. So ukiwa wazi hivyo, hata kuna mtu atakuwa na kuataka ati nini. Of course kuna wale ambao watakuja kuja kwa sababu penye risk hapakosi fitna.
Yeah.
That one we expect. Lakini sasa ukiweka wazi na at least utoe mwongozo, bila shaka tutakuwa na afadhali. Na pia kuunda structures ya football in this country.
Yeah.
Tuwe na philosophy, eh? Sisi tunacheza tu systems tofauti, mara ni Brazilian, mara ni sijui Dutch, mara sijui.
Mm.
Lazima tuwe na mwongozo wa kuboresha mpira wetu kama wanavyofanya South Africa, kama wanavyofanya Tanzania saizi. Ukiangalia hizi pesa za FIFA Tanzania, kuna vitu kadhaa wametengeneza pale Dar es Salaam, kuna nyingine wameunda Dodoma, kuna nyingine wameunda Mwanza, kuna nyingine wanatengeneza hapa Tanga. Na takuwa napiga safari kule niende nifanye mahojiano na watu kadhaa tukiangalia vitu nini, hizo projects.
Yeah.
Na rafiki yangu pale kwenye shirikisho la soka Tanzania anaitwa Clifford Mario Ndimbo, Nimetangaza naye SuperSport, kwa hiyo kwa sasa ni spokesperson wa Federation. So nazungumzia vitu ambavyo ninaelewa, unaona.
Yeah. Oh, anajua.
Mm.
So hizi pesa lazima pia tujue. Unajua unaweza kuwa unafanyia maendeleo kwa faida ya mchezo lakini hauweki wazi. Sasa tutajuaje?
Yeah, yeah.
Sasa watu watashuku, hizi pesa kwani ni zako? Unaona? Na hii ni kitu ambapo huwezi kaa hapo milele. Itafika mahali uondoke utafute kiti cha ubunge, ugavana, useneta. Yeah. Mwendo akitoka hapa anaweza tafuta ugavana, useneta. So amefanya Kenneth, Peter Kenneth.
Mm.
Yeah, yeah.
Alikuwa hapo Federation. The late kulikuwa na Sambu akawa mbunge wa Webuye.
Mm.
Yeah, yeah.
Tumekuwa na Chahonyo, unaona.
Sambo nimemkumbuka.
Mm. Mm.
Tulikuwa na ule Job Omino, Kisumu East.
Mm.
Yeah, yeah, Job Omino.
Alikuwa Federation. Tulikuwa na Matiba.
Yeah.
Matiba ameleta mpaka hapa Pele. Pele marehemu huyu Pele kwa Brazil.
Yeah, yeah.
Mm.
Matiba ameleta hapa Kenya.
Oh, Matiba nilimleta?
Mm.
Unaona wakina nani hao Masumbu, Muhammad Ali, Matiba amewaleta huku.
Oh, okay. Yeah. Yeah, yeah.
So kwa ufupi, ni structures tu. Ukimaliza pale baada ya muda ingia kwenye uongozi
Yeah.
Mm.
na ufanikishe tena mengi anavyofanya Karauri wa SportPesa.
Alafu nini inaitwa nini? We at least umetravel so umeona stadiums za TZ compared to hizi za Kenya, like the main stadiums.
Miundombinu, infrastructure. Kenya tuna, niseme tuna upeo mkubwa wa kufanya mambo. The only thing that we lack is seriousness.
Yeah, yeah.
Tanzania wana uwanja huu mmoja tu, mmoja wa kimataifa, mmoja.
But umejengwa?
Unaitwa uwanja, zamani ulikuwa unaitwa uwanja wa taifa, sasa ni uwanja wa Benjamin Mkapa. Ilijengwa na Wachina. Safi, nzuri, ina vigezo vyote. In fact, in the entire region ndio uwanja wa pekee ambao unaweza tumika katika mechi za kimataifa. Sasa hizi Uganda wanajenga na Kivubo. Wanatengeneza pia ule uwanja wa Namboole pale Uganda.
Yeah.
At least wawe na ngapi?
Mm.
Kenya tuna Nyayo na haina hata floodlights. Hatuna hata commentary booth.
Yeah.
Yeah.
Na ilifanyiwa ukarabati.
Mm.
Kasarani wameweka viti pole pole. Nadhani serikali kupitia Wizara ya Michezo na kwa nini, kwa kushawishi Wizara ya Fedha kwa ushirikiano na Rais, haya ni mambo ambayo wanaweza fanikisha.
Yeah. Yeah, yeah.
Hata uwanja wa City wampe Mchina miaka yake 4 3, wampe hela zake kwa muda wa miaka kadhaa, ujenge uwanja hapo, uwanja wa City ama ndio uwanja wa inaitwa nani, Joka Denge,
Mm. Mm.
Yeah, yeah.
utatusaidia. Waende Thika hapo stadium municipality wajenge uwanja hapo, tuwe na viwanja vya kisasa hapa.
Mm.
Tuta host AFCON, hatutahitaji kwenda mataifa nini kufanya
Mm. Hata Western na Kisumu juu unajua ni ka insult.
Yeah. Yeah,
Kisumu.
Mpaka hakuna.
yeah, yeah.
Kisumu, hii nazungumzia tu Nairobi, lakini ukienda Kisumu, Eldoret, Kakamega, Mombasa, Meru, tunapaswa kuwa na viwanja. Kwa ukiangalia Kenya, miundombinu, infrastructure, tuko mbele. Barabara, reli, anga kwa maana airports, hotels, unaona, security, population ya watu,
Mm. Mm.
Yeah.
we got everything.
Mm.
Shida sasa hapa tumebaki nini? Viwanja. Tanzania wanakwenda kujenga uwanja mwingine pale Dodoma, mkubwa mno, mpango upo, na wale unajua wakisema wanatenda.
Mm.
Yeah, yeah.
Yeah. So sisi ni lack of seriousness. Tukiwa na, if there's a will, nia na tuitekeleze, itakuwa ni sawa.
Yeah.
Lakini sasa unaweka mtu tena nataka avune, hapana.
Juu kama hii nini, kulikuwa na hii ya majuzi, ilikuwa ni Embu Stadium.
Hiyo cowshed
Walisifu, wakaisifu. Eventually viti zikazoom in. I think viti zilikuwa sijui ni za chama ama hoteli, zilikuwa viti
sijui ya bar ati
za plastic. Za plastic. Na walikuwa wanasema they spent 476 million.
Mm.
Paka
unajua vitu zingine president, okay, Kenya tunadumu sana katika sheria.
Yeah.
Wakati mwingine inabidi utawale kwa mkono wa chuma kama Magufuli, ndio mambo yaende, ndio mambo yaende.
Mm.
Just force, sema nimeweka hivi, itengenezwe kwa muda fulani. Kama mtaweza basi, si Mchina ametengenezea barabara, ajenge viwanja, alafu maintenance hiyo ni locals.
Yeah, yeah, yeah.
Mm.
Yeah, kuna hizo
Tunategemeana duniani, unaona.
Yeah, wale kama wametuzidi kwa hili, tunaweza wakaja wakatusaidia na sisi tukafaidi kutokana na kazi ya mikono yao.
Okay. Yeah, 'cause Magufuli alikuwaga na hizo.
Mm.
Magufuli alikuwaga na zile za alikuwa nakuja tu.
Nani alijenga huu uwanja? Simama.
Pesa ngapi?
Yeah.
Kwa Embu mahali kwa baa. Tolewe.
Alikuwa ako anacheka. Na alifanya kuna vitu walibaki wameimprove on.
Eh. Mm.
Sasa hizo wanajenga sana daraja, barabara, reli ya umeme.
Mm.
Unaona? Hapa Ethiopia hapa kuna electric train.
Yeah.
Yeah, nimeenda nikaiona 2015.
Yeah.
Yeah.
2015. Ilikuwa imejengwa hata sijui 2012.
Yeah.
Mchina kajenga. Inatoka pale mpaka Djibouti. Na kuna town hizi commuters. Train. Eh? Sisi tunalemewa wapi?
Yeah.
Mm.
Kenya si ni corruption. Hii SGR ilikula kukula.
Na wanabunge wote, viongozi, wafanyabiashara wengi wamesafiri, wanaona hizi vitu. Sijui ni kwa nini wasije waka.
I think ni ile tu.
Wanataka pia si tutembee.
Okay, ukishatembea.
Yeah.
No, hao wametembea kwa niaba yetu. So waje wafanikishe.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, wanakuwaga na nini sana.
Mm.
Oh, so saizi unasema una freelance ikikam to sports commentary, hiyo ni freelance, eh?